Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi, ya Rabbi rzuqna ridaka waghnina bifadlin amman siwak wahshurna fi zumrati habibika wa mustafak. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. La ilaha illa Allah yufni biha umri. La ilaha illa Allah yughfaru biha dhanbi. La ilaha illa Allah adkhulu biha qabri. La ilaha illa Allah alqa biha rabbi. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa muallimana wa qudwatuna Muhammadur Rasulullah. Wa sallim wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin. Wa sallim wa sallim ala sayyidina Muhammad fil akhirin. Wa sallim wa sallim ala sayyidina Muhammad fi kulli waqtin aw sharf al-azim. Amma ba'd, fa ya ayuha nnas usikum wa nafsi awalan bitaqwallah. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumwogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hawajawapo kukumbushana waja wa Mwenyezi Mungu jambo liliokuwa bora lenye manufaa katika dini yao na dunia yao kama jambo la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tukiwa leo katika darsa zetu, tukiendelea na darsa hizi, leo ni siku ya Ijumaa mwezi 15 mwaka 1442. Tunamuelezea sahaba wa Mtume, sahaba aliyepata wa ala asadillahi imamul mashariq wal magharib, wa ala asadillahi imamul ghalib, yani imamul mashariq wal magharib, amir almu'minin Sayyidina Ali, ndo tunayemzungumzia hapa. Na tumeshaiona Sayyidina Ali historia yake, jina lake, alivyozaliwa. Tumeshamona Sayyidina Ali nafasi zake kabla ya kuwa khalifa, na vile vile tumeondoka tumemwona Sayyidina Ali ukhalifa wake vipi alivyokuwa na vipi aliamiliana na watu kina Muawiya na Bibi Aisha na Zubairi na Talha. Leo tutamwendea Sayyidina Ali kuangalia vita alivyopigana, vile vile tuliviangalia na kuvisoma. Sayyidina Ali, ndugu zangu, baada ya pale Sayyidina Ali kuhamisha capital city, kuhamia Kufa, baada ya kuihamisha capital city kutoka Madina Munawwara, Madina to Rasulillah, kuendea capital city, mji wa Waislamu, ukahamia Kufa, yani Iraq. Ndugu zangu, maulama wanasimulia Ibn Jarir katika vitabu vya historia ya Baghdad, historia ya makhalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na historia ya wanawazuoni. Baada ya kuondoka huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ufalme wa Mtume, yani ukhalifa wa Mtume, kuhamia Madina, kuhamia Kufa, ndipo akapigana Waqaatul Jamal, vita vya ngamia. Ndugu zangu, walikufa masahaba wa Mtume wengi hapa katika vita na mahafidhul Qur'ani kama tulivyoizungumza katika darasa zilizopita. Sayyidina Ali anasema baada ya kupigana vita va Osfin, ulama wanasema wamekubaliana, akakamata sahaba mmoja akiitwa Amru bin Asim, akainua upanga, akaukamata msahafu kwa kuinulia kwa upanga. Anasema aliashiria kusolve matatizo, he was indicated to solve dispute through the Qur'ani and the sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa jamani, kwa nini tugombane sisi wakati sisi sote tunaopigana ni Waislamu, wakati sote Waislamu tunaopigana ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na mara nyingine wanaweza akatokea Waislamu kwa Waislamu wakapigana, na Waislamu kwa Waislamu wakipigana, ndugu yangu, Mtume anasema idha taqal muslimani bisayfihima alqatil walmaqtulu fi nnari, zitakapokutana panga za Waislamu wawili, Waislamu wawili wakainuliana panga wakawa wanapigana, Mtume anasema alqatil walmaqtul fi nnar, muuliwaji na aliyeua wote ni motoni. Masahaba wakashtuka kwamba ya Rasulullah, fama balu almaqtul, Huyu aliyeua sawa, ana haki ya kuwa motoni kwa sababu ameua. Je, huyu aliyeuawa vipi na yewe motoni? Nini jibu lilotoka la Mtume? Akasema innahu harisun ala an yaktula akhi, huyu alikuwa ana pupa ya kumua mwenziwe huyu, leo amewahiwa yeye tu, lakini angepata chansi ndogo angemua mwenzake. Sasa mauaji Waislamu hayatakiwi. Waman qutila madhluman faqad ja'alna liwaliyihi sultana fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Allah anasema msifanye uharibifu katika kuua jamani. Tumeshaweka hazina na historia ya mwenye kuuliwa atapata msaada mkubwa kutoka kwa watu walioua, watamlipa fidia. Bas fala tusrif fil qatl innahu kana mansura, msifanye ufisadi katika mauaji. Huwezi kumuua mwenzako bila sababu. Ndo Amru bin Asim akaukamata upanga akaunua kwa msahafu, akasema jamani, imefika wakati sasa tutulizane panga zetu, tutafute suluhu kati yetu. Anasema nahnu almuslimuna wa nahnu sahaba rasulillah wa nahnu ashabu rasulillah. Baadaye Imam Ali, magrupu ya watu wakagawanyika tena sehemu mbili. Kuna watu waliomsapoti hii hoja kuwa watulizane wasipigane tena, wakatulizana. Kuna watu wakasema haiwezekani kusikiliza hoja hii, wache tuendelee. Imam Ali akaiandika barua kwa mkono wake kumpelekea Muawiya, tutulizane kupigana, tusipigane tena, kama madaraka mimi nitakuachia. Wanasema akaja swahaba mmoja anazungumza kuhusu ile ibilisi ameshawapitia pale, bado shawishi zinaendelea kwamba watu wapigane. Ali barua kaiandika, Muawiya akakataa, akamwambia tuendeleeni mpaka tumlipize kisasi kwa aliyemuua Sayyidina Uthman. Ikhwata al-iman, ndugu zangu, hii habari iliendelea, Waislamu wakaporomoka, wakasahau kwamba kulluhum Adam wa Adam min turab, wao wote ni wamoja, ni ndugu. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhwaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Allah anasema nyote ni ndugu nyi, yani ni mgombane, wewe ni Adam na wewe ni Adam, wa Adam min turab, na Adam anatoka wapi? Kwenye udongo. Kwa hiyo kullukum Adam wa Adam min turab, nyote ni wamoja, msipigane. Lakini watu hawakumsikia kina Muawiya, mapigano yakaendelea, suluhu ikatafutwa. Akaitwa mtu mmoja alikuwa akimsapoti Ali katika grupu la Ali, akaitwa mtu mmoja akiitwa Abu Musa al-Ashari, yeye alikuwa akirepresentative watu wote, the people of Iraq. Na akaitwa jamaa mmoja naye alikuwa akimsapoti Muawiya akiitwa Amr bin Asim, yeye alikuwa ni representative of the people of Sham, watu wa Sham wote walikuwa akimwakilisha huyo. Wakakubaliana maamuzi yawe hivi na hivi. Mwisho wa siku wakasema wote wakakubaliana kwamba tunagombana kwa sababu ya ukhalifa. Wa Ali wakasema hatugombani kwa sababu ya ukhalifa, tunalogombana kwa sababu ya kulipiza kisasi tu. Wa Muawiya wakasema tunagombana kwa sababu ya kuwa nani awe khalifa. Lakini maisha yakaelekea, ndugu zangu, mpaka ikafika wakati Waislamu wingi wakapoteza maisha ndani ya vita hivi. Sasa haya, historia hii tukizungumza, tumeshaizungumza, lakini bado tunaendelea tena kuigusia gusia kidogo, ili upate ile sehemu tulipoondokea, kwamba ujue kwamba kweli historia inatufunza na ni wajibu kwamba mimi na wewe tuisome, tukae kuijua historia yetu. Ni wajibu mimi na wewe tukae tujifunze na kuitafuta historia hii. Si tunayumbishwa na historia zisizokuwa zetu. Leo unatafuta historia ya Ronaldo, historia ya Ronaldo inakuhusu na nini wewe? Leo unatafuta historia ya Diego Armando Maradona, inakuhusu na nini historia hiyo? Leo unatafuta historia ya Messi, analala wapi, paundi anaolipwa, mshahara wake kwa mwezi na kwa wiki na masaa, inakutafuta. Soma historia ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, utajifunza ndugu yangu. Na ndo hapo baadaye wakakubaliana, na mwisho fatwa ikatoka ndani ya miezi 6 patikane khalifa, na khalifa hakupatikana. Baadaye akauliwa Imam Ali. Imam Ali vipi aliuliwa ndugu yangu?
Wanasema ulama, Sayyidina Ali bin Abi Talib aliuliwa, walitumwa vijana watatu wale makhawariji tuliowazungumza katika hutuba ya Ijumaa leo. Wale makhawariji walitoka wakatafuta vijana watatu. Vijana watatu hawa makhawariji wakasema, kijana wa kwanza akiitwa Amru bin Bakar, yeye akapelekwa Misri. Amru bin Bakar akapelekwa Misri kwa lengo la kwenda kumua nani? Amru bin Asim. Wanasema siku ile huyu Amru bin Asim hakwenda katika swala ya alfajiri. Aliambiwa yeye akaulie swala ya alfajiri, hakwenda kuiswali salatul alfajiri. Kabla ya kuswali salatul alfajiri akampeleka balozi wake ambaye ni governor, akamwambia wewe nenda leo utawaswalisha watu, anta imamun, anta imamun, wewe ndio utakuwa imamu, yuammimu nnasi, waongoze watu salatul fajiri, mimi leo sitokuja. Kitendo kile tu huyo Amru bin Bakari akashindwa kumuua Amru bin Asim. Akapelekwa kijana mwingine akiitwa Abraka bin Abdullah, akapelekwa yeye alipelekwa Syria kwa lengo la kwenda kumuua Muawiya bin Abi Sufyan. Kwa sababu hawa vijana makhawarij wamesema, naona Uislamu unaleta ikhtilafu, tunagombana sisi kwa sisi, watu wanauliwa, na ni kwa sababu ya watu watatu tu ndo wanaleta ikhtilafu kubwa. Wa kwanza ni Muawiya bin Abi Sufyan, wa pili ni Ali bin Abi Talib, na watatu ni Amru bin Asim aliyebadilisha matokeo kama tulivyozungumza katika hutuba ya Ijumaa. Sasa hawa tukiwaondosha hawa katika dunia, katika maisha haya Uislamu tutaishi kwa amani, tuwaondoshe hawa. Akakosekana Amru bin Asim kuuliwa. Muawiya naye akapelekewa kijana akiitwa Abraka bin Abdullah, naye alishindikana kuuliwa kwa sababu naye swala alfajiri alishindwa kwenda kusali, kama njama alifahamu. Lakini kijana watatu aliyepelekwa Ibrahimu bin Muljim akapelekwa katika maeneo alipokuwepo Imam Ali huko Kufa. Imam Ali akapatikana na kuuliwa. Yeye Imam Ali akauliwa katika swala ya alfajiri, akapigwa upanga Imam Ali akiwa na umri wa miaka 63 akapoteza maisha. Mata Imam Ali wa umruhu 60 wa 30 ama, wa umruhu 60 wa 30 sana, miaka yake ni 60 wa 30, miaka yake ni 63. Miaka hiyo Imam Ali aliongoza daula akiwa katika kipindi cha miaka 4 na miezi 9. Imam Ali aliongoza dola ya Kiislamu baada ya kuondoka Sayyidina Uthman bin Affan kwa umri wa miaka 4 na miezi 9. Ndugu zangu, akaondoka na kuuliwa Imam Ali, dola ya Kiislamu ikabaki pweke. Nani awe khalifa baada ya kuuliwa Imam Ali? Njoni katika darasa itakayofuata tumzungumzie ni nani aliyochukua khalifa, aliorithi ukhalifa wa Imam Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Njoni tena katika darasa itakayofuata tumzungumzie khalifa wa Mtume baada ya kuondoka Imam Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa natubu ila Allahi jami'a ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.